Nami niwapongeze sana wanafunzi wote ambao mlioamua kuja kujifunza taaluma hii hapa. Nina imani kuwa mmeiva vya kutosha darasani. Changamoto zisiwatie hofu, zitakuwa ni sehemu ya maisha katika kazi zenu za kila siku. Wahitimu wanaomaliza katika vyuo nchini ni wengi sana na wote hawawezi kupata ajira kwa mara moja. Mnachotakiwa ni kuwa na subira. Baadhi ya vijana huchukua njia za mkato ambazo kimsingi haziwafikishi mahali pazuri wao binafsi, familia zao na taifa lao kwa ujumla. Nina imani mmefundishwa entrepreneurship katika kozi zenu. Fursa hii ni kubwa sana, hivyo muwe wabunifu, wenye kuthubutu na wajasiri, msio waoga kuanzisha kitu au kushindwa, kwani mtu yoyote ambaye hajashindwa ni hajajaribu chochote katika maisha. Mmomonyoko wa maadili unaipeleka nchi yetu pabaya. Hatua madhubuti ni lazima zichukuliwe. Mnapaswa wote kuwa polisi jamii ya kulinda maadili haya. Kuna ubakaji, unyanyasaji wa kijinsia, madhara ya madawa ya kulevya, rushwa, vitendo vya ngono kila upande, mavazi ya utupu na mengine mengi ambayo mnayafahamu. Ninyi mnapaswa kuwa chachu ya mabadiliko ya kuyazuia hayo. Napenda kuongea kidogo juu ya janga la ukimwi. Sasa hivi si janga la taifa tena. Elimu imetolewa ya kutosha, mfano halisi na hai umeshaonekana bayana. Watu husema asiyejua kufa akachungulie kaburi. Kilichobaki sasa ni ulinzi binafsi. Kwa hiyo mjue ukimwi bado upo na janga la mtu binafsi. Naomba nimalize kwa kuwatakia heri na baraka za Mungu muendako.
Chuo chetu kipo Kinyanambo C na kinatoa kozi ya maendeleo ya jamii kwa ngazi ya certificate na ngazi ya diploma. Kozi hizi ni kwa muda wa miaka 3. Mafunzo yanayotolewa katika chuo chetu yanawafanya wanafunzi waweze kujiajiri na kuajiriwa pia. Ni wanafunzi ambao wanaweza akafanya kazi mwenyewe akiwa amejiajiri na pia wanaajirika serikalini, na ni kozi ambayo ina ajira kwa wepesi. Wanafunzi wanaweza kawa maafisa maendeleo, wakawa watendaji wa vijiji na mitaa na kazi mbalimbali ambazo wanaweza wakapata katika serikali na katika sekta binafsi. Katika fani hii ya maendeleo ya jamii, hakuna changamoto sana ya ajira, kwa sababu mwanachuo anaweza kujiajiri yeye mwenyewe kulingana na kozi ambazo anazisoma na kulingana na fani na masomo ambayo anayasoma, anaweza akafanya kazi mwenyewe, akajiajiri na akafanikiwa. Pia kuna nafasi kubwa sana serikalini ya wanachuo kuajiriwa. Ni kozi ambayo ni mtambuka, anaajirika mahali popote. Nina washauri wazazi wote wa Tanzania waweze kuwaleta watoto wao katika chuo chetu, kwa sababu kwanza sifa zao ni nyepesi. Ni mwanafunzi akiwa na pasi kuanzia 4 anaweza akasoma kwa ngazi ya certificate na mpaka akamaliza degree. Na pia mwanafunzi ambaye ametoka chuo kingine kinachoendana na somo letu ya maendeleo ya jamii anaweza akaja akasoma na akaendelea na ngazi zingine. Na wanafunzi ambao wanasoma mahali hapa wanayo nafasi kubwa sana kupata ajira mahali popote.
Chuo cha Maendeleo ya Jamii KAPS nimejifunza vitu vingi sana toka nilivyojiunga. Moja ya kitu nilichojifunza, moja, kuwaongoza wananchi kwa kufuata kanuni na sheria. Pili, natakiwa niishi vipi na jamii ambayo nitakuwa niende nikaitawale. Tatu, kufanya kazi kwa ukaribu, na jamii ambayo nitakuwa niende nikaishi nayo. Nne, nimejifunza vitu mambo ya unyanyasaji wa kijinsia, ni namna gani tuta remove mambo ya unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo nikitoka hapa natoka kwa ajili ya kwenda kuhamasisha watu juu ya unyanyasaji wa kijinsia.
Nimepata elimu nzuri, tumefundishwa vizuri, tumefundishwa Mambo yote yanayohusika katika kuisaidia jamii. Pili, licha ya kuwa tunajifunza namna gani tunaihudumia jamii endapo tukienda kuwa watumishi kwenye serikali, pia tunafundishwa pia ujasiriamali. Tumejifunza namna ya kutengeneza sabuni, tumejifunza kutengeneza batiki, tumejifunza kutengeneza maziwa. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi sana ambavyo sijajutia kuwepo hapa KAPS. Kwa kweli nimepata elimu nzuri, elimu ambayo nimeipata kupitia ujasiriamali. Nikienda kuwa kiongozi nitakuwa kiongozi mkubwa wa kuhamasisha jamii hususan katika swala zima la maendeleo, katika kukuza uchumi wa jamii.